Coming 2027 Siaya County. Mr. Speaker, we have to be realistic and smart in this ground, Mr. Speaker. Hakuna, unajua, hakuna venye mnaweza niambia Ruto atoke awache chama yake aingie UDA. How?
Sako UDA.
Aingie awache UDA aingie ODM. How? Ruto anajua vizuri. Unaona saa hii hata Raila Amolo Odinga hawezi acha ODM na aingie UDA kwa sababu gani? Saa hii uliona Raila Amolo Odinga akiwa huko nini? Huko Homa Bay. Anaambia mavijana nini nini, mavijana nini nini, mnaniangalia. Ya kwamba muregister hapo kwa ODM muingie. Anataka mavijana wengi. Mr. Speaker, this is just like a rally. A rally ukienda unataka kuona crowd of people. Ndio imanike ya kwamba huyu jamaa kuna watu. So Raila Amolo Odinga and William Samoei Ruto are in competition. Ruto anataka mavijana kwa UDA, Raila anataka mavijana kwa ODM. Ndio hata kuwe na bargaining power. Ndio hata kama akishindwa kama presidential seat na bargaining power ikuwe, kwa sababu yeye ndiye atakuwa na opposition leader tough sana. So Mr. Speaker, Ruto hawezi wacha UDA na join, na Raila pia hawezi acha ODM na join UDA. Na all these parties, hizi party mbili ndio imetusumbua hii Kenya. Hizi party mbili inatusumbua. Therefore, hizi party mbili, both UDA na both ODM, zikufe ziende. Sisi kama youth tuko na zetu tunakuja nazo. Tuko na zetu zinatoka kwa juala. Zinakuja. Bado tutaki kutangaza saa hii. Tunataka chama yenye mimi kama Oria naweza kuwa na voice hapo ndani. Hatutaki chama yenye wewe kama Oria TB hauwezi sikika, hakuna cheo yenye unaweza patwa hapo. Example, muliona wakina Hassan Joho walikuwa wanataka, Hassan Joho alikuwa anataka chairmanship ya ODM, lakini because Raila Amolo Odinga anajua huyu jamaa akichukua hii kitu atamoverpower. Raila akamfanyia nini? Akamtafutia kazi kwa serikali. Ni kama Joho alisema anataka kazi. So Raila ndiye anajua utamu ya chama, hawezi wacha hiyo chama. Sisi saa hii kama wananchi hatutaki chama zenu, hatutaki. Mimi nini mnasemanga napinga Raila? Kuna time mimi nilikuwa kama umeongea kwa Raila, heri hata niende kwa nyumba nitoke nisisikie vitu unasema.
Time gani? Time gani?
Mr. Speaker, hapa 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 nilikuwa nakufia Raila, Mr.
Uko na miaka ngapi? Time gani?
Speaker, but wakati mimi yeah.
Order, order. Bwana, mind your language. Usitumie hiyo lugha hapa. Order, order, MCA. MCA. Avoid that language. Avoid that language.
MC order wewe.
Haturuhusu hiyo. Hapana, hapana. Tulia.
So Mr. Speaker, mimi nilikuwa napenda chama yangu ya ODM. Hata nilikuwa niko ready kukufia chama yangu ya ODM. Lakini wakati niligundua mimi kama Oria TB, mimi ni others kwa ODM, ndio nilisema kumbe hii chama I don't belong to be there. Mr. Speaker, hata hiyo yenye nakuja sisi ndio mimi ndio tutakuwa secretary. Kuna yenye nakuja moto. Hatutaki kusema ni moto mo fire. ODM tumepigania sawa, tukatai. Lakini hatujawahi pata nafasi hapo ndani. Unaona mabradha zetu wanasaidiwa kutoka wapi? Kutoka kwa mlengo mwingine. Unaona mtu kama Anuro Kanga amesaidiwa kutoka kwa mlengo mwingine. Kwa ODM hajawahi saidiwa. Juzi Mr. Speaker, kuna kitu inanikasirikanga sana. Inanikasirishanga sana. Hao watu ODM kumbe wanatujua. Lakini unapata ukienda hata kwa hapo kwa Continental hapo unamwambia tu mheshimiwa, vipi bwana, vipi? Juu maisha ni ngumu vipi? Anakuambia check me in my office. Unasikia? So watu jali na sisi wakati wanatutaka sisi tunawajali. Hakuna mtu mwenye ashawahi umia hapa kama Moshi juu ya ODM.
Wewe, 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 acha kudanganya kwa watu.
Aje Mr. Speaker. Mr. Speaker, hii ni ukweli.
Order, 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 member.
Mr.
Unajua ukianza kuleta hapa story ya kina Nuru wewe, hii group ya Nuru Mjukuu, Omosh, Kimbi Kimbi, huyu Oria na wasita anakuanga Songa Songa.
ODM ndio imewafanya wamefika pale penye wamefika. Huyu alikuwa anaishi kwa nyumba ya mabati kule chini. Saa hizi anaishi kwa double room kwa sababu ya ODM.
Niko na swali.
Huyu. Na kama anadanganya niko mbele yake hii saa hii.
Niko na swali.
Wewe ngoja, wewe ngoja, ngoja.
Kama anadanganya niko mbele yake saa hii.
Ngoja.
Niko na swali.
Anatumiwa pesa na watu wa ODM wenye wako nje wanatumia hiyo pesa. ODM, wafuasi wa ODM.
Sawa. Sawa, Speaker wewe nyamaza. Speaker umeongea vizuri.
Niko na swali.
Wewe nyamaza, sitaki swali. Speaker, umeongea vizuri Mr. Speaker.
Oda, oda. Alo, acha amalize kwanza, kuna kitu inamuuma.
Speaker, umeongea mzuri, kuna kitu inaniuma tu penye umesema Mr. Speaker. Mr. Speaker, umesema ukweli, eti nilikuwa naishi huko chini, huko sijui ni wapi uliona hapo chini hapo. Kwa mabati huko Riverbank. Mr. Speaker, in life as a man, you will start in grass to grace.
Yes.
That is pure indication. Hiyo ni ukweli.
Yes.
Na Mr. Speaker, kusema ya kwamba eti watu wa ODM wenye wako nje wananitumia pesa kama Oria, that is a big lie. Kwa nini nasema hiyo?
Nitaje mmoja.
Ngoja.
Nitaje mmoja. Ongea, kubali ataje bana. Nitaje mmoja. Order, order, order.
Anataja moja gani?
Hiyo ni ukweli ama ni uongo?
Moja, nyamaza Speaker. Swali gani wewe? Swali gani?
Order, order. Acha ulize.
Wewe umekuwa Makoba hapa, amekuwa kikuja hapa
Swali gani?
Order, order. Swali gani unataka kuuliza?
mkilia Makoba ODM ODM. Leo hii unaruka mambo ya ODM, unaongea mambo ingine yenye hata tuelewi. Siweni Abunuwasi.
Yeah.
Umemaliza?
Endelea, endelea, endelea.
Oh, Mr. Speaker, kusema ukweli Mr. Speaker, hujaongea vizuri na hujaongea vibaya. Mr.
Sikia statement yake.
Speaker, nasema hivi, Odhis nyamaza, nasema hivi. Speaker hajaongea vizuri na hajaongea vibaya at the same time, Mr. Speaker. Ni ukweli Mr. Speaker, unajua watu wa nje nao wanaonanga hizi vitu, unasikia? Unasikia? Ngoja, acha kucheka. Unacheka na hujui nini unacheka. So Mr. Speaker, kupata usaidizi huko nje inakuanga wale wenye wanaona kweli ni kweli watu wamechoka na Raila.
Yes.
Hamjui tu nini.
Nani?
Nyinyi mmekaa hapa.
Wewe
Nyinyi mmekaa hapa hamjui. Hamjui.
Watu wamekuwa kiuza Makoba hapa.
Lakini unajua, lakini Raila Amolo Odinga sisi tunamwambianga facts.
Walikuwa
Hakuna mtu mwenye anatusingi Raila Amolo Odinga. Mr. Speaker, nikienda kwa hiyo mada ya mwisho ya kwamba kama Raila Amolo Odinga aliparticipate on the impeachment of Rigathi Gachagua, Mr. Speaker, only Adua, Akimlin, Apoklin will deny that, Mr. Speaker. It is pure indicated, Mr. Speaker, that Raila Amolo Odinga anajua impeachment ya Rigathi Gachagua. And I can't lie to that. Raila Amolo Odinga, unaona wakati wa impeachment ya Rigathi Gachagua as a opposition leader, kwani unataka niseme? Mr. Speaker, unajua impeachment ya Rigathi Gachagua, Raila Amolo Odinga anajua. Kwanza alikuwa consulted with William Samoei Ruto. William Samoei Ruto alikuwa anauliza baba, baba, huyu mtu nimtoe? Kwa sababu Raila Amolo Odinga alishaingia na watu wake pale na Ruto nani Gachagua hakukuwa anataka wale watu wa Raila pale. So kwa wale watu ndio wafanye kazi na William Samoei Ruto, wange impeach tu jamaa aende. So Raila Amolo Odinga was on support on that. Hiyo nasema tu ukweli, hata kama unasema time, lakini nawaambia ukweli mavijana, mupige kura kwa watu wenye wanafaa hii nchi.
So kuja uulize.
Kama mimi nataka senator.
Wewe ndio unafaa.
Yeah, thank you very much.
Yeah.
Mr. Speaker, anasema Raila Amolo Odinga na watu wake wameingia kwa serikali ya William Samoei Ruto. Atuambie Raila anafanya kazi gani kwa government ya William Samoei Ruto?
Mr. Speaker, unajua uchumi imeenda juu. Uchumi na hii jua inawaka kwa uchumi inaumiza wa ndugu zetu Mr. Speaker. Memba anatoka huko pale amekaa, anakuja hapa ananiuliza eti nimwambie eti Raila Amolo Odinga kuna cheo gani kwa government, Mr. Speaker. Raila Amolo Odinga ukiona Mbadi umeona Raila Amolo Odinga. Cause Mbadi alikuwa kwa coalition ya Raila Amolo Odinga. Hauwezi fanya kazi na Ruto kama Raila Amolo Odinga hataki. Ukiona nani huyo Opiyo Wandayi ni mtu wa Raila damu.
So if you are coming here, Mr. Speaker, unaniask swali kama hizo, hata watu wa Amerika wanaweza kukushangaza. Cause hii ni TV live, hii ni NTV live.
So umesema kwamba ukiona Mbadi umeona
Yes. Umeona Raila?
na Raila na Mbadi alipewa hiyo cheo na chama gani? Na watu wa
Si serikali?
serikali.
Yeah.
Na sasa hii swali nakurudisha tu hii swali ya Nuru.
Nuru.
Hii usaidizi yenye umesema Nuru amesaidiwa na watu wa nje. So ukiona Nuru haujaona Raila Amolo Odinga. Ah, ukiona Nuru hujaona Raila Amolo Odinga.
Okay, Mr. Speaker, umeuliza swali mzuri.
Yes.
Speaker ananiuliza ukiona Nuru hujaona Raila Amolo Odinga.
Yes.
Mr. Speaker, Raila Amolo Odinga na John Mbadi ni watu wawili tofauti. Nuru isa nini? Nuru ni niseme ni servant tu. Ha? Ha?
So but who is Mbadi?
Ha?
Na Mbadi ni nani?
Mbadi ni mtu wa ODM, Nuru sio mtu wa ODM.
Nuru ni mtu wa ODM.
So ODM to be there by registration or by anything.
Asante kwa time yako. Bwana,
Hiyo ndio mimi najua wewe ni mtu wa ODM.
ukiona order, umeshamaliza.
Mr. Speaker, lazima tuambiane ukweli kwa hii kiwanja.
Sawa sawa, ukweli umesema, ukweli yako umesema. Mimi na.